Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Yake ndogo anasemaje? Wale mitume sio ala. Wale mitume wa Yesu. Unaona eh?
Hiyo nimeiona asubuhi.
Umeiona asubuhi eh?
Nimeiona asubuhi.
Sasa Yesu hawezi kuwa na mtu, hawezi kuwa na mitume.
Anasema hivi. Moja ya mada yake anasema kuwa kama Yesu yeye hakutajwa miongoni mwa hajathibitishwa kama mtume. Mtume kila kitu anataka kusifiwa yeye, lakini Yesu hakutaka kusifiwa yeye.
Naam.
Lakini mtume yeye kila kitu anataka.
12 Mathayo. Yesu kishachagua mitume wake 12 na Yuda Iskarioti aliyemteua. Hawa mitume wa Tanzania hawamo.
Kwa hiyo mitume wa Tanzania Wametokea wapi baba?
hawamo. Wanajua wenyewe. Sikasema wale niliowataja mimi sio mitume wa Allah. Sawa, tumekubaliana, kakubali.
Lakini wao wanasema
subiri kwanza, kakubali sio mitume wa Allah. Wa Allah. Akasema wale mitume wa Yesu. Yesu hajawatuma.
Anasema dini ya ukweli ni Ukristo.
Yesu anasema atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Watafanya ishara kubwa na maajabu. Yesu akasema watatokea mitume wa kweli.
Mwisho akasema
sasa yeye atafuta andiko. Anasema Yesu anasema atatokea mitume wa kweli.
Akasema hivi kama Yesu alijua
Mathayo 24:24. Yesu anasema atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Babu hapo hapo. Sasa yeye akasema hivi. Kama Yesu alijua kama mtume atakuja, kwa nini hakusema kama kuna mtume Muhammad atakuja?
Yesu sio kazi yake kusema. Anayesema vile ni Mungu, atamfunulia Yesu ili Yesu aseme. Sasa Mungu hajamfungulia Yesu kwa sababu kwenye Biblia hapa anaposema hapa huyu ni Mathayo, sio Mungu. Mathayo huwezi kusema maneno ya Mungu wala Luka useme maneno ya Mungu.
Kwa Kwa ule ile Luka mstari wa ngapi ni barua za kina Luka?
zile ni barua zao. Za kina Luka sasa. Sasa Mathayo ndio anasema ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Baada ya kukaa sasa, baada ya kumuona Yesu kaondoka.
Hapo Yesu yupo hapo. Ndio anamwambia Mathayo, sema.
Sema hivi.
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Wanakuja
watafanya mishara na maajabu. Kwa hiyo hao wote wanafanya ishara na maajabu kwa mujibu wa Yesu na nabii wa uongo. Sasa yule aliyetokea leo asubuhi akasema wale sio mitume wa Allah, ajibu hii sasa, Yesu kawachagua wapi mitume wa Tanzania? Alete haya.
Babu, Sasa wale wanaosema mitume ya Tanzania wanaosema kwamba miujiza wanapata kutoka kwa Bwana, Bwana yupi?
Salamu. Hakuna lolote. Si ndio hiyo Mathayo 24?
Wanaoteshwa, wanasema wanaoteshwa.
Watafanya ishara kubwa na maajabu.
Wengine wanaenda mbali kabisa, wanatibu kwa mateke.
Mateke ya nini?
Wanafanya hivi jini anatoka.
Wapi? Wapi? Yesu hajafundisha hivyo.
Wanasema kuwa ile ni miujiza.
Hakuna andiko Yesu anasema watu watatibu kwa mateke.
Na zile lugha wanazosema ni zinatoka kwenye Biblia.
Za uongo.
Zile
hakuna hata mstari mmoja unasema kwa jina Haleluya sambarara.
Shinda
Shinda hakuna.
Kwa hiyo zile wanatoa wapi sasa?
Wanajua wenyewe. Sasa mkawaulize
na Yesu kuuza udongo
hiyo mpya hiyo hamna.
Yesu hajaifanya.
Hajafanya. Yesu anasema jisheni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hiyo kuuza
Yesu hajauza udongo wala hajauza lolote.
Kwa ule udongo sijui malango atafunguka.
wanajua wenyewe Wanajua wenyewe walikoutoa. Sasa mfuateni muulize. Huu udongo unauza wa Yerusalemu au wapi?
Udongo wa baraka anasema.
Wapi baraka wapi?
Anasema udongo wa baraka.
Wapi?
Ule udongo anasema ukiuchukua kila kitu kinaenda kufunguka kwa sababu kuna keki hadi keki ya baraka babu.
Keki?
Watu wanakata keki ya baraka.
Yesu na keki wapi na wapi? Yesu kala keki. Yesu anasema aliomba wanafunzi wake samaki wakampa akala Na mkate.
na mkate.
Sasa hizi keki hizi.
Keki ya Bwana.
Ndio watu tunasema.
Jitieni nira yangu
mjifunze kwangu. Kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu. Sasa kama ingekuwa anakula samaki hapo tungejua amejifunza kwa Yesu. Alafu angetuambia sasa huyo samaki anaitwaje. Salamu alaykum.
Babu bado bwana.
Nimemaliza.
Bado.
Nimemaliza.
Bado.
Nimemaliza.
Bado.
Tayari nimemaliza.
Sasa wewe unatakiwa
Yule anatakiwa kujibu, ajibu kwanza.
Yule anatakiwa ajibu. Kakubali kwamba wale mitume sio wa Allah. Na mimi nakubaliana naye sawa.
Mitume yote sio ya Allah.
Sio wa Allah kakubali. Akasema mitume wa Yesu. Alete andiko sasa hawa mitume wa Tanzania Yesu anawajua.
Mitume yote ya Tanzania.
Yote hiyo Mbeya, Kigoma, Dodoma, Mbagala.
Yote.
Kina IPM wote. Alete haya Yesu anamjua mtume IPM.
Alete haya Yesu anamjua
mtume IPM na wengine sina haja ya kuwataja.
Na wengine wote wanatakiwa wathibitishwe kwamba hawa kweli ni mitume imetoka kwa Allah.
Haiwezekani bwana. Mungu alete mitume Tanzania, haiwezekani bwana.
Mtume kutoka wapi babu? Kuna mtu kauliza mtume kutoka
wapi? Wapi? Anajua ndio maana akauliza.
Kwa hiyo hakuna mtume wa Tanzania.
Hamna. Yaani Mungu ana mtume kutoka Kigoma. Uongo.
Kutoka Mbeya.
Hiyo Mbeya umesema wewe.
Kuna mtu akauliza babu hapo sijamuelewa, sijamsikia amesema mtume kutoka wapi? Nikamuuliza wapi, akasema hapo kwenye mtume. Inabidi umuulize vizuri. Mitume hii mitume ya wapi? Na watu wanapewa miujiza.
Ila
vipofu babu wanapona.
Nani kamponesha kipofu?
Viwete wanatembea.
Wapi?
Si huko.
Yaani Mungu Allah kamuumba mtu hana mguu. Alafu wewe binadamu unapata mguu anate uongo.
Vipofu wanaona, Viwete wanatembea.
wapi? Wale wa jamaa zao wale. Wale jamaa zao wale.
Kwa hiyo wanawatengeneza.
Wale jamaa zao.
Kwa hiyo wanawatengeneza.
Wanawatengeneza. Mbona waende hospitalini? Hospitali si ndio kuna wagonjwa? Mbona hawaendi?
Na wengine
hospitalini si ndio analala tena kule? Hawaji kule, washatayarishiwa. Mnafika mle mnasema haya kwa jina la Yesu simameni. Ushawahi kumuona Ushawahi kumuona mtu
Sasa wanasema hiyo miujiza inafanyika kanisani.
Ukafanye sasa hospitali.
Waende na hospitalini.
Waende na hospitalini.
Ili tuone kama miujiza inafanya kazi.
Sasa kuna kiwete mwingine hawezi kutembea aje nani Utakuwa umemdhulumu.
kuja kanisani. Wanasema malango anafunguka.
Sasa mfate pale pale alipolala.
Wengine wanasema vipofu wanaona na viwete wanatembea. Wengine umeme.
Wangekuwa wanafufua watu makaburi yasingekuwepo. Wangekuwa wanafufua watu makaburi yasingekuwepo.
Wengine babu, kuna mwingine hapo, kuna mwingine alisema mpaka hadi kufufua anaweza.
Hawezi.
Yupo kule na nini?
Muongo.
Kufufua babu anafufua.
Muongo.
Kufufua babu.
Muongo huyo. Huyo muongo. Ngoja subiri afe mama yake.
Alafu
ngoja afe mama yake. Si anaweza? Mwache afe mama yake tuone atamfufua.
Kasema hadi kufufua anaweza.
Hawezi. Aliyekuwa anaweza kufufua ni Nabii Isa alayhi salam.
Ndio alipewa muujiza
sana. Mungu anamwambia fufua, anafufua. Wengine wote wa makolo hawana lolote.
Na ile hoja kwamba na ile hoja kwamba yani wao mitume Mwenyezi Mungu ndo anawapa kile kipawa cha kufanya kazi.
Sio kwa hawa sasa.
Sio hawa.
We mtume anavaa suruali na mkanda.
Anaendesha gari.
Mtume anaendesha gari kweli.
Toeni.
Mtume.
Toa Mungu.
Mtume ana simu ya milioni 7.
Babu, watu wanauliza mimi
mtume ana simu ya milioni 7. Huo uongo. Uongo asante. Salamu alaykum.
Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili. Moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.